Fungua Biblia yako katika kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura ya 3 aya ya 16, kuanzia hapo tutasoma. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina lake Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kupitia kwake. Mungu abariki neno lake. Ndugu zanguni, bila shaka hapa Mungu anatuambia kwamba yani neno la Kristo, neno lake likae kwa wingi ndani yetu. Yani ndani yako neno la Mungu liwe kwa wingi, na muwe mkifundishana na kuonyana. Yani unakuta ndani yetu tunahimizwa neno la Mungu liwe kwa wingi, lakini kwa wengi badala ya kuweka neno la Mungu wanaweka maneno ya watu. Sijui kama mnanielewa. Yaani unakuta mtu mkikutana na yeye, badala ya kupea neno la Mungu anakupea maneno ya watu. Oh, unajua fulani, yuko hivi, yuko hivi, unamjua fulani, oh, alifutwa kazi, unamjua fulani, walikosana na bibi yake, unajua fulani hata saa hii hana kazi, unajua fulani hata saa hii ni mgonjwa, unajua fulani hata saa hii. Haina haja, haina haja. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba yani neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yetu. Tufundishane na tuonyane. Kufundisha mtu si wakati unamwambia mambo ya mtu, hiyo haisaidii, haina faida yoyote. Ile inaitwa umbea, inaitwa udaku. Ukikutana na mtu, pea mtu neno la Mungu, ndio itakuwa msaada katika maisha yake, ndio itamsaidia kwa saa hii hata kwa siku zijazo. Lakini kueleza mtu shida za mtu ama madhaifu ama mabaya yametokea katika maisha ya mtu, ile inahitaji kwanza hata maombolezi, inahitaji pole, inahitaji hata kumtembelea yule ndugu au dada ambaye amekutana na masaibu katika kwenda, yani kumfariji. Lakini si wakati wa kukaa chini katika umbea, kukaa kuanza kuongea juu ya vile yeye ana mateso na umsaidii. Haina maana yoyote. Tunaambiwa katika kila tendo tufanyalo ama katika kila tamko, yote tuifanye katika kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunalifanya lote katika wema wa Mungu. Yote tunaifanya tuwe tukiifanya kwa kumtukuza Mungu. Si tunaifanya kwa sababu ya benefit zetu sisi wenyewe ama kwa faida yetu sisi wenyewe, bali tuwe tunalifanya kwa ajili ya faida pia ya kumtukuza Mungu. Ndugu zanguni, ni muhimu sana kushika neno la Mungu na kuangalia kulitimiza, kwa sababu Yesu alisema sio wale wote wanitao Bwana Bwana wataingia katika ufalme, bali wale ambao watendao mapenzi ya Baba yangu. Kwa hivyo ni lazima katika hili neno tulishike, alafu pia tuangalie kulitimiza. Ndugu zanguni, lazima tujitahidi. Dada zanguni, lazima tujitahidi tushike hili neno la Mungu, alafu tuangalie jinsi ya kulitimiza. Manake tunaambiwa na neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yetu. Neno la Kristo liwe kwa wingi ndani yetu. Yaani neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yetu, ili tukaweza kufanya nini? Tukaweza kusaidiana kwa njia moja au nyingine. Unaweza saidia mtu na pesa, ama unaweza saidia mtu pia kwa mashauri, na unaweza pia saidia mtu Kwa kuongea tu, unaongea na mtu anafaidika. Maana ukiulizwa na mtu njia, pale msaada unatakikana ni umuonyeshe njia, na kama hautamuonyesha njia, unaweza kumdirect mahali anaweza kupata usaidizi. Hiyo ni njia pia ya kuhubiri na kufanya kazi ya Mungu. Maana kufanya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu inafanywa kwa njia nyingi. Si lazima ufanye kazi ya Mungu kwa kuhubiri, si lazima ufanye kazi ya Mungu kwa kutumia pesa. Unaweza fanya kazi ya Mungu kwa kutenda mema kwa njia moja au nyingine. Eleweni hiyo. Kwa sababu kuna watu wengi nao wanasema hawawezi kufanya kazi ya Mungu kama hawana pesa. La hasa, kufanya kazi ya Mungu si lazima pesa. Si lazima pesa. Maana hata wanafunzi waliokuwa mbele yetu walikuwa wanafanya kazi ya Mungu, na wale watu si kwamba walikuwa na pesa. Mnakumbuka siku moja Paulo na Yohana wakienda maombi, walikuta mtu mmoja pale alikuwa anaomba pesa na walikuwa hawana. Wakamwambia, sisi fedha na dhahabu hatuna, lakini kwa jina la Yesu simama na uende zako. Kwa imani walioko nayo, yani iliyokuwa ndani yao, ile imani waliitumia na ikaweza kuponya yule mtu, akasimama na ukuu wa Mungu ukaonekana. Kwa hivyo kufanya kazi ya Mungu si lazima pesa. Unaweza fanya kazi ya Mungu kupitia imani na matendo unayotenda ambayo ni ya kweli, kwa jina la Mungu. Eleweni hiyo. Kwa hivyo tuweke neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yetu. Tuwe watu tunaonyana, tunafundishana. Ukiona mtu hajui kitu mfundishe. Ukiona mtu hajui kitu mfundishe. Ukiona mtu ameshika njia ya kupotea muonye, mwambie hii njia ndugu si nzuri. Njia hii mama si nzuri. Njia hii mzee si nzuri, rekebisha. Inakuangamia huko mbele. Onya mtu, kemea mtu, karipia mtu. Yaani yule mtu muonye. Kama anaenda kwa njia mbaya usimfiche, mwambie wazi, hapa hakuna njia. Unaona? Na utakuwa umefanya kazi ya Mungu. Umetimiza mapenzi na matakwa ya Mungu. Kwa sababu Mungu nia yake na lengo yake ni sisi tuwe tukionyana na tuwe tukishauriana. Ukiona mtu anaenda na njia mbaya, unamuonya na unamshauri, unamwambia haiendi hivi, inaenda hivi. Lile neno liliyoko ndani yako ambayo ni neno la Mungu, wacha lifanye kazi ya kuweza kushauri na kusaidia watu wa Mungu. Na bila shaka naye Mungu baraka zake na mkono wake utakuwa juu ya maisha yako. Na bila shaka katika maisha utakayoishi hapa duniani hautajuta. Utakuwa ukiona fadhili za Mungu, utakuwa ukiona baraka za Mungu pasipo kukoma, kwa sababu unafanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Na Mungu awabariki. Mshike neno la Mungu na mtimize kadri anavyotuambia tufanye. Na bila shaka utahesabu faida siku hizi na siku zijazo. Barikiweni sana.